Asante sana, jiunge nasi, tuko pamoja kabisa, tuko kwenye michakato na hapa tuko kwenye kilio. Hii ni kampuni yako WW, utajiunga nasi, lakini hapa tuko na wasanii wa bao kabisa wa Kongo wakali wanaoheshimika kwenye jiji letu la Baraka, sio tena vile. Imekuja tena matata, imekuja hapo. Hapa niko na wanadada mkali sana mmoja wapo, lakini nimeona amevaa kitu kibaya na mimi mbona ngoja kwanza nivae koti wala ndio itabana. Dada unaitwa nani tena hivi?
Mimi naitwa kwa jina la Solange.
Solange. Yes. Solange nimeona hapo kuna kilio. Kilio imekugusa vipi na imekukera vipi tena?
Imenikera sana kuona mkina dada huyu ni rafiki yangu. Kwa sababu leo ametuacha.
Lazima ituume.
Itume. Lakini nimeona tena umevalia kwenye kilio unakuja na tuvalia vitu vingine. We ni dokta wala?
Hapana, corona inasumbua.
Corona. Maanake ukikuwa hata kwenye show hauwezi mpaka utavaa hicho.
Maanake hata kwenye bilau ya pombe unapaswa uvae hivi.
Yeah. Unapaswa uvaa hivi. Lakini hatujachana na hapo, tumejitupa kwenye kaka hapa mkali wao. Unaweza katupatia kwanza kapela ya corona, ndio hivyo tena imekuja matata.
Corona.
Yes.
Dunia nzima nangaika, pote wasumbua, sekta nzima wasumbua, korona kwetu twangamia.
Yo. Yes, eh. Yo.
Okay.
Hii ilikuwa live bila chenga kabisa. Wenzetu hapa wanatuchania kabisa. Corona imekuwa mojawapo kabisa inakimbiza watu, hata marafiki kutengana kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Na hivyo mojawapo wasanii wameanza kataa kuingia hata kwenye maklabu kwa sababu ya corona. Na hapa wana moja la kusema kwa sababu ya ugonjwa, na hapa wako kwenye kilio. Yeah, unaweza katuambia vipi tena bro?
Okay, nitaweza nikaongea kuwa unajua nitaongelea kuhusu nani corona.
Yeah.
Cha kwanza corona naongea kuwa ukishakuwa nafasi ambapo kuna kuwa watu 10 kupandisha hapo hivyo bora kila mtu ajikinge.
Yeah.
Na ndio maana hapa nimefika na hivi.
Umefika na hiyo dude kwa sababu gani ndio maana?
Okay. Nijikinge na corona. Unajua hapa tulishakuwa watu karibuni 1000 hapa kwenye kilio.
Yeah.
Bora nijikinge na corona kwa sababu sitajua muda na wakati ambao utafika hapa.
Yeah. Asante sana. Na hivi uchumi wako wa muziki umeendelea vipi?
Okay. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi dogo lake nasikika kila fasi, napita watoto wanisalimu, wakubwa vipi kila kitu. Maana nashukuru Mungu tunaendelea.
Nasikia eti mashabiki wamekuwa mama yako na dada yako tu.
Mimi najua siwezi kuongelea hivyo kwa sababu kweli nitaweza ongea kuwa mashabiki wangu sio mama yangu. Wakati nilipoanza muziki alikuwa mama yangu kweli, nitaweza ongea kweli, lakini kwa sasa hivi dunia nzima na nategemea dunia nzima itanijua kwa sasa hivi, Fizi nzima wananifahamu, Uvira wapi wameshanijua.
Asante sana. Tunajitupa kwa mwingine hapo, amesema mzee wa mitungi sana, ametia nywele kama vile kifagio. Siku hizi kwenye mtandao anawaambia wenzake waache bangi, na yeye ndio wa kwanza kabisa amekokotea. Wenzangu, vipi tena bro? Hiyo nywele ndo style wala ndo nini tena?
Bwana, hapo naweza sema ni nywele yangu binafsi, sijasuka au nini, naweka ni yangu binafsi, Mungu amenipa.
Chidio. Wewe ni DJ?
Mr. Junior Fidek aka Eagle Boy man, my name.
Namshabikia. Na mimi ndo naitwa mkali wao Hamisi Magodoro, mzee wa kwa kaba tena, ndo hapa nawashikilia kweli hapa. Hivi Mr. Junior, unaweza katuambia vipi kilio hiki kimekugusa vipi, na baadhi ya kilio umekiona vipi, maandalizi ya kilio, baadhi tena imekuja changana kwenye kilio na hii ugonjwa, unaweza katuelesha vipi?
Yeah. Cha kwanza mimi kusema naweza sema moyoni nina kilio, afu naumia kwa sababu dadangu amenitoka nini. Ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Alafu cha pili kufuatia ugonjwa wenyewe unakuja, alafu unanitesa, ndio maana navaa hiki kidude. Nasema au dadangu namsindikiza, alafu mimi najiogopea, alafu nijikinge mwenyewe sije nikamata, alafu nifuate dadangu.
Mbona kuna wale wanaolia dada umetuacha na kile nove. Ya?
Yeah.
Sasa wewe kujienda kujitopa mle ndani.
Ya ingekuwa kwa sababu nasema mkibembe unganangana. Alafu mimi kinibana kwa sasa namfuata sio fresh. Alafu nijikinge kwa sababu ningali hai, pumzi yangu ijaisha.
Hauna uchungu na dada yako kweli?
Yaani na uchungu nimeshalia sana, sio kulia kuonesha eti nina huzuni.
Mbona wewe ushakuja napiga fegi hivi?
Au moyoni nina huzuni. Yeah.
Ya, na hivyo imekuwa vipi sana kwenye stand ya muziki wako na hivi kwenye kilio, unataka utatoa kibao?
Ya, kibao kipo, alafu ningechana tamani nichane kwa sababu nina huzuni.
Neno lako la mwisho unaweza kaambia vipi?
Lo utalwiki msoka, lo utalwiki mkonda, emangongo ya lo utajomona kaumbanga, lo uwe chibangoni taishi kaka watenga lona bile na falanga tulalo sangoti onja.
Asante sana. Ha? Kwenye lugha za nyumbani hizo anakuambia kilio, ingekuwa eti mtu anajuaga siku ya kufa mtu, angekutana na ajipanga kwa sababu ya nini? Ya pesa. Asante sana, lakini na wachalia wangu wakubwa sana, siwezi kuwataja majina, watajitaja wenyewe. Hii ni kampuni yako WW. Bwana, jiunge nasi utapata ujanja kwenye mitandao. Unapata?
Lakini nishakuwa na wajeji wangu hapa, mzee wa hip hop, mzee wa kuachana tena. Washushie kwanza.
Mzee baba.
Eh?
Yani wananitaga hivi, yani sio kujitambulisha tena.
Ah, sio kujitambulisha, lakini unatiaga siloga pale ya nyumbani, mbona hujaiangusha tena?
On the diesel. Ah, hiyo naliaga nyuma hiyo. Mimi mwenyewe na nguruma huku mzee baba inapita nyuma.
Inaliaga nyuma. Asante sana mzee wangu.
Yes.
Vipi kazi yako, mbona umezimika sana na umetoka kwenye Fizi Empire na hivi sasa umezimika sana, hata nilikuta kwenye kilio.
Ya, hizo skendo za kuzima leo ndio nimezisikia. Ila leo tuko msibani, dada yetu ametoweka, najisikia uchungu sana.
Nimesikia uchungu sana.
Ya, lakini skendo za kuzima nimezisikia leo, umeziongea wewe hapa.
Nimesikia kama kwenye mkataba wa Fizi Empire umeacha kabisa.
Ya, nimeacha basi, mkataba ni wa mwaka, ndio mkataba ukawa umekwisha, nafanya mambo yangu.
Unafanya mambo yako na hivi tu unajielekeza mambo gani? Jambo lo malenda asha ashenso.
No, nafanya hip hop tu, yani muondoko ni ule ule. Huenda tu management ndio naweza nikachange, ila sio ule ule. Sijui kama nitakuja kwa WW au S Company au wengine, yani sijaamua bado, nafikiria.
Haujaamua. Lakini hivi unatarajia mtu akuja kuchukua mpaka alete ngapi kwako?
Yani mkataba uwe yani 70% yes 30.
Kabisa ndo unafanya.
Yani ndio tunafanya mkataba.
Ya, na hivi watu wanaweza kasema wala sio wewe, waangushie kwanza kapela kidogo, hata tuko kwenye kilio, yani endana na muondoko na hapa tulipo.
Hivyo najua ni uchungu wa aina gani kumpoteza dada, yani msiba msibani. Mimi najisikia maumivu, machozi ya damu moyoni. Rest in peace dada yangu, wewe tangulia peponi.
Eh bwana. Asante.